Karibu sana, njoo tukae tupige story kabla tuweze kuendelea.
Poa, mambo. Asante sana.
Kibao cha Iokote Maua Sama ni kibao kimeweza kupokelewa vizuri sana Kenya, Afrika Mashariki kwa ujumla.
Yes. Yes.
Unahisi vipi?
Well, nahisi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yani ni blessings. And I don't know what to say. And niko so emotional sababu this song imenitendea maajabu. Yes.
Umekutendea maajabu, na unaweza kutueleza zaidi nini kilivutia kuweza kuandika mistari hii? Maanake ni nyimbo ambayo ina ubunifu wa kupigiwa mfano.
Well, naweza nikasema ni vibes tu za studio kwa sababu nilimkuta Aba producer anatengeneza. And then I was like, "Oh, can I try?" Akaniambia, "No, huwezi. Hii beat haifanani na wewe." So nikamwambia basi naomba nijaribu, akaniambia no. Nikalazimisha for over like 30 minutes. Then akakubali, nikaweka. Then everybody was like, "Wow." Then from there ikawa ndo safari imeanzia hapo.
Kwa nzuri.
Kwa hiyo ni mizuka tu ya studio ilikuwa.
Na wapo wasanii wengi wazuri ambao ungeweza kushirikiana nao, lakini pia ukaja ukashirikiana na msanii ambaye watu baadhi ilikuwa wamfahamu, lakini pia ukamtoa zaidi.
Yeah. Yeah. Yes.
Nini kilichangia kuweza kuchukua?
The idea ilikuwa yeye ndo aliandikia wimbo. Kwamba ile verse ilikuwa ya verse yangu ilikuwa lakini sasa mimi nikaa naona uvivu. Sababu kila mtu alikuwa ananiambia, "Oh, nyimbo haifanani na wewe, maybe the tafute mtu achane ama nini, huenda ni nayo." So I was like, ngoja nitafute mtu anisaidie kuandika. Labda mimi sijui kuiandika, maana siamini. Yani I didn't believe in the song. So I told the kid anisaidie kuandika. So he wrote the song and then akaamua kui record ili nikija nipite kama alivyopita yeye. Lakini at the end of the day akafanya vizuri, nikaona noma kumtoa. Nikaona ngoja basi nimweke, pengine labda this could be the beginning of yeah.
Breakthrough yake na imeweza kuwa zaidi, na wimbo baadaye ukakupata matatani.
Yes. Yeah.
Nini ilichangia? Maanake kutoka Kenya tuwasikia Maua Sama ameshikwa, ametiwa ndani, hatuelewi.
Yeah, niko kwanza,
Nini ilichangia mpaka ukaweza kukamatwa na maafisa wa polisi?
yani kwanza nilikuwa nafanya promotion na nyimbo zangu. Nyimbo zilikuwa zina post, wana record clips and then na post on my social networks. Sababu nilikuwa nafanya kama promotion ile once that nime release the song. I didn't have any artworks or any planned teasers za kufanya promotion. So I didn't have anything special for the song. So kwanza I didn't believe in the song. And that's one thing. I just wanted to have fun. Yeah. So
So what happened mpaka ukajikuta sasa umeshikwa na maafisa wa polisi?
I posted a video of my fans dancing my song while singing it and then throwing out money. So in my county, that's not, yeah.
Allowed.
So they wanted them, so they had to get to me because they thought maybe I paid them or maybe I had not something to do with it. So they arrested me.
So ulikaa kwa siku ngapi?
Almost 10 days.
10 days.
Yeah.
Kwa kosa ambalo sio lako, maana lakini kwa sababu umeweza kuweka video. Na ulijifunza nini kwa tukio hilo?
Anything can happen to anyone at any time. Cha msingi ni kuomba Mungu atuepushe na matatizo. Kwa challenges zipo kwa ajili ya kutuimarisha. So what I went through was painful, was very, very painful. I can't say injustice, but it's very, very painful. So I don't know anything about hizi vitu. So it's like I'm, but I
Lakini pia kushikwa kwako kukafanya wimbo ndio ukatamba.
actually, it was already doing very well before I got caught. Lakini kwa sababu nilikamatwa because of the song, ndio ilisaidia sana sababu I remember nilikuwa almost 1 million viewers nilivyokuwa sijaenda ndani. So the day nimekamatwa, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaambiwa nyimbo yako imeingiza 1 million just audio. I was like, "Wow." And then after the arrest ndio ikazidi kufanya watu wakawa aware, like, what song, nini nimesababisha, hebu nionyeshe what clip. So at the end of the day ika link to the song and then kiukweli ilikuwa like a stepping stone.
Sema kitu labda kwa kuweza kumalizia, wapo wasanii wengi wa kike Afrika Mashariki na kuna ushindani mkubwa zaidi.
Yeah. Yes. Yeah, true.
Tatizo ni kwamba wanaojitokeza wanatokeza, lakini kubaki kwa game inakuwa ndio challenge kubwa.
Yeah.
Unajipangaje kuweza kuweka consistency kwenye?
Challenges zipo, lakini kwa sababu nimeshapitia so many challenges ambazo hazitanifanya nikate tamaa. So I think I'll just have to sustain and be there kwa sababu at the end of the day lazima nifanye kwa sababu it's something I really love. Kwa mimi nadhani nitakuwepo kwa muda mrefu sana.
Tutakuwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Kenya ziara, Kenya kazi.
Yes, kama kawaida.
Uko umekuja, kuna kazi tunatarajia.
Yeah, actually I want to work with artists wa Kenya pia. At the same time pia nataka nimekuja kwa ajili ya media tour. So it's my second time doing it, japokuwa siku ya kwanza haikuwa that much big, like in this time around at least I have a lot to talk about. So I thought maybe this time around nije fanya media tour, sababu pia kulikuwa kuna uhitaji wa kuja, kwa sababu so many fans wa Nairobi ama Kenya walikuwa wanataka nije nikutane nao.
Uje ukutane nao, fanya kazi zao.
Yes.
Na kwa hiyo kuna tamasha tutatarajia kuweza kukuona mahali?
Sure, na show tonight Mombasa. So I hope to see you guys.
Leo usiku.
Yes. Yes.
Mombasa sehemu gani ndio mashabiki kukutana?
Shorts Baba Mburi.
Okay, Bamburi.
Yes.
Sasa mwelekezo wangu anasema kuna fika kibao cha mahaba ni iwe ni uhalisia.
Yeah. No, it was just a song that I wrote. Unajua ukiwa msanii and then ukaimba nyimbo ambayo mtu akaona kama umemwimbia ama umeimba umejiimbia wewe ama inakuhusu. Ndio maana halisi ya kuwa msanii. Kwa hiyo mimi ile nyimbo ni